Isaya 61. Tunaendelea na somo la Roho Mtakatifu. Isaya 61, Isaiah 61 verses 2. Na leo nitazungumzia Roho Mtakatifu kwa kutumia Roho Mtakatifu akutumie wasaidia watu waliolemewa. Roho Mtakatifu akusaidie, akutumie kusaidia watu waliolemewa, those who are not in a good condition, watu waliolemewa. Na unisikilize vizuri, kuna kitu nataka nikuambie kabla sijahubiri. Unajua, tunapookoka tunakuwa kama watoto. Msikilize vizuri. Na tunaanza kwenye hatua ya watoto tukipanda. Kwa hiyo tunatakiwa kubadilika. Na Roho Mtakatifu yeye binafsi huwa anakuja kwenye maisha yetu kwa sababu ya kudhihirisha, unisikilize, to manifest, kudhihirisha kile ambacho Yesu alisema tukiokoka tutakuwa. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Yaani kuna mambo Yesu alisema mwenyewe, mtakuwa na uzima tele. Unisikilize vizuri. Mtakuwa sijui na afya, mtaitwa wana wa Mungu, mtapewa uwezo. Hivyo vitu vyote mtanena kwa lugha mpya, mtafanya ishara na maajabu, mtaponya magonjwa, mtatakasa wenye ukoma. Hivyo vitu vyote Yesu alisema mtu akiokoka atakuwa hivyo. Sawa? Sasa Roho Mtakatifu huwa anakuja kudhihirisha wazi wazi. Kama unaandika, anakuja kudhihirisha wazi wazi kile ambacho tukiokoka tutakuwa. The Holy Spirit comes to manifest what exactly we shall be after our salvation. Hallelujah. Na ndio maana ulipookoka haukubaki mawe, haukwenda mbinguni, umebaki mawe tatu. Uko duniani. Kwa nini umebaki hapa? Mbingu iko tayari. Kwa nini uko hapa? Kuna mambo baada ya kuokoka tunatakiwa tuanze kuyadhihirisha. We must now manifest. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama kijana unatakiwa kumuomba Mungu sana utoke kwenye eneo la zinaa, tamaa za mataifa, uongo, haya mambo machafu, uhame. Unanisikia kweli? Ukue. Sio bado unang'ang'ana na zinaa na hapo hapo unataka Mungu akutumie. Atakutumia? Bado unang'ang'ana na uongo, unasumbuana na hasira. Unatakiwa ukue sasa. You must grow. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Wao wameshikwa na tamaa kama wanyama. Kwa hivyo wewe unatakiwa ubadilishwe, uanze kuonyesha ni kweli sasa Mungu atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposikia kitu chochote kinakuja kwako kinachodhihirisha adui, unajua ni roho anataka kurudisha mahali ulitoka. Nasikia vizuri? Anataka kurudisha kwenye tamaa, kwenye mawazo ya zinaa, mawazo ya uongo, vikundi. Anataka kurudisha. Muharibu kwa jina la Yesu. Ondoa hicho kitu, kwa sababu ukiendelea kukaa ovyo ovyo utasikia unataka kurudi kabisa ulikotoka. Na unatakiwa ukue sasa, ufike mahali ambapo unaweza ukatumiwa kuwasaidia ndugu zako waliolemewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nisome, si kwamba nielewe vizuri. Unatakiwa kukua. Hivi umeshamwona mtoto akizaliwa, tangu alipozaliwa analala chini, anakunya hapo, anakojoa hapo, hajawahi kutembea.
Wazazi wananung'unika na kulia, si ndio? Na wanahuzuni kwa sababu sio halisi ya mtoto. Na Mungu naye alipotuokoa kwa njia ya Kristo, haleluya, anataka tukue, we must grow, tuishinde dunia. Nisikilize vizuri, tushinde miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuvuke hata mauti, kwa sababu yeye alituvusha kutoka mauti hadi uzima wa milele. Fikiria, ameshatupatia uzima wa milele tukiwa kwenye mwili huu. Ina maana tumevuka nini? Mauti. We have crossed death. Amen. Hatuogopi kufa kwa sababu tumeshavuka mauti. So mauti iliyo kuu sio hii mauti ya kuzika watu kwenye makaburi. Mauti mbaya zaidi ni ile mauti ya jehanamu ya milele. Tunaelewana kweli? Ndio maana nilikwambia, na kanisa nalo halipo kwa sababu ya kuzika watu. Yesu haui, Yesu anauisha na kuwapa watu uzima. Amen. Kwa hivyo kanisa halipo katika kazi hiyo, lipo kwenye eneo la kuwapa watu uzima, kuwafanya wamuishi Mungu, wamjue Mungu, wampokee Mungu, waishi naye, wamdhihirishe na watumiwe na Mungu, huku wakijiandaa kwa sababu ya maisha yao ya milele na Mungu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikwambie kitu kabla sijaendelea. Ukubali kukua na kataa kubaki mahali pamoja. Sijasikia mtu akisema amen, maana sijui umenielewa. Yaani kataa kubaki mtoto. Unajua, nikupe mfano wa kuchekesha. Unaweza kuona mama mkubwa, nitoe tu mfano, amevaa nguo kubwa, amevaa kitambaa, amevaa nguo ndefu, anaonekana kama mama, lakini akili ni kama mtoto binti wa miaka 6. Umeelewa nimesema nini? Maanake hakui. Unaweza kuona tu kijana mkubwa kama mimi nimevaa hivi, amevaa hivi, amevaa tai, amevaa suti, lakini kwenye akili na moyo ni mtoto wa darasa la pili. Ni lazima ukatae kuwa mdogo katika ufahamu na katika moyo, ukue. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukatae. Unajua vitu vingine sio kusema tu Bwana atanisaidia, unakataa. Amen. Kama umetoka kwenye mataifa ulikuwa na tamaa za zinaa kule, unaamua kupambana, sawa? Unaamua mimi sitokubali kukaa kama mataifa, nimeshaokolewa, lazima nikue. Hasa tutakiwa tuvuke kwenye kupambana na dhambi ndogo ndogo, tufike mahali ambapo Mungu anaweza akatutumia kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Isaya 61 mstari wa 3. Biblia inasema to grant consolation and joy to those who mourn in Zion. Roho Mtakatifu anapokuwa amekuja juu yako, na ukumbuke wanasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Hii anointing, huu upako tunazungumzia ni ule unakuwa juu ya mtu. Unaelewa vizuri? Juu ya nani? Na unisikilize vizuri. Ni upako unakuwa juu ya, yaani akiwa anatembea hivi kuna kitu kiko juu yake. Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu and the Spirit of the Lord is upon me. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiwa juu yako, katika sura ya mstari wa 3 anasema anakupa kitu kinaitwa uwezo to grant consolation and joy. Neno grant manake ni kuwakabidhi, kabidhi. Grant ni kukabidhi. Anaposema to grant consolation and joy to those who mourn in Zion. Soma Kiswahili haraka haraka. Mstari wa pili, 3.
Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Unasikia? Kuagizia, kaa chini tu, kaa chini kwanza. Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe nini? Vazi la nini?
Wapewe taji ya maua.
Taji la maua. Nisikilize kwanza. Unaposema neno grant, wakati naishi katika nchi ya Tanzania, niliishi kwa vibali vya serikali. Unakwenda unatoa vyeti vyako vya shule, kwa sababu mimi nilikuwa nahubiri Injili, nitoa vyeti vya theology. Unatoa vyeti vyako, wanakagua, Umekuja kufanya nini katika nchi yao? Wanakagua sababu zikiwa sahihi, vyeti unavyo, dhehebu lipo, wanaandika kitu kinaitwa permit. Na ile permit kabla haujapewa wanakupa notice inaitwa grant notice. Manake tunakukabidhi kibali cha kuwa ndani ya Jamhuri ya Tanzania kwa kazi ya umishonari na kuhubiri kitaifa. Ni kwa sababu gani? Umekidhi vigezo, unayo mamlaka sasa ya kwenda katika nchi yao na kufanya kile unataka. Neno grant maanake ni kukabidhi. Hujanielewa vizuri. Kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu ni moja kwa moja tayari ndani ameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ameshaokolewa, ametolewa zile dhambi za asili. Yule mtu wa asili wa dhambi ameshanyofolewa, ametolewa, amepewa DNA ya Yesu tayari, anaye Mungu wa kweli, ameokoka kwa lugha ya kibibilia. Na kwa sababu ameokoka, si tena mtu wa mataifa. Ai, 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 ai. Sio Mbukusu, sio Mjaluo, sio Maragoli. Ameshatolewa katika asili ya kwao. Ana asili ya Mungu kwa kuzaliwa na Kristo katika roho. Na kwa sababu amezaliwa na Mungu, sasa unasikiza vizuri, uzao wa duniani hauna nguvu kwake, uzao wa mbingu umechukua nafasi, ndipo anapata kibali. Nisikilize, anapata kibali cha kupewa uwezo yeye. Unaposema grant, wewe ndio unawakabidhi, sio Mungu tena. Anakupa upako, anakupaka mafuta, anakupa roho na uweza, ili wewe ndio uwasaidie wale watu waliolemewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa nilichokisema kweli? Wewe umeshaokolewa, maana sio wa mataifa. 1, 2, haung'ang'ani kama watu wa mataifa kuishi na Mungu. Umesamehewa dhambi, umetakaswa, umetengwa nazo. Kwa hivyo unaweza ukaishi kumpendeza nani? Mungu. Kwa hivyo kwa sababu hiyo anakupa mafuta, unaitwa upako, the anointing. Na hayo mafuta yanakufanya wewe uende shuleni, sawa? Uanze kuwasaidia wasichana walio kwenye zinaa. Hujanielewa nimesema nini? Uanze kuwasaidia vijana waliolewa pombe, walioishia katika madanguro ya wasichana. Kwa hivyo ni lazima wewe uwe umetoka, umehitimishwa na Roho Mtakatifu, alafu umepewa kibali cha kuwakabidhi wengine, uwezo wa kuwakabidhi wengine. Itakuwa ni mbaya sana kama utaendelea kuwa mtoto na usipewe kuwasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi mnajua mtu akizaliwa kwenye familia akishakuwa amepata kazi sana wasomesha wadogo, au anaacha wasome wenyewe. Anasema nakumbuka na mimi nilisomeshwa. Anawasomesha wale wadogo kusoma, yeye ana uwezo. Wakiumia wakaacha shule na huku ana kazi, inakuwa kasoro kwenye familia. Kwa sababu kwa nini wewe umesoma, umehitimu, una cha kwako na huwezi kuwasaidia wale wasiokuwa nacho? Kwa hivyo hili somo la Roho Mtakatifu katika eneo hili linaonyesha kwamba tumeshapita duniani, tuko katika eneo jingine la Mungu kutuheshimu, kutupa uwezo wa kuwasaidia ndugu zetu. Amesema madarasa mawili, watu ambao wanahitaji faraja na raha. Consolation ni hali ya faraja, na watu ambao wanahitaji raha. Ni kwamba kanisa linapokea watu wa kila namna. Tumeelewana kweli? Hatupokei watu wazima ambao tayari wamekamilika. No, kanisa huwa linapokea wagonjwa kiroho kabisa. Yaani mtu anakuja, kama haujakaa na Mungu utafikiria amekosea, kumbe ndio penyewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachozungumzia kweli? Yaani wanakuja watu wana huzuni ya maisha yao. Wanakuja watu ambao maisha yamewaweka kwenye kona, yani ni kama wanafikiria kuexit maisha. Ukisikia exit maana yake wanataka waondoke kwenye maisha haya hata kufa, wasiishi tena.
Alafu wanasikia Yesu anaokoa. Bila shaka wanapokuja, uelewa hawaji kwa kuwa wameokoka, wanakuja kwa sababu walikuwa wamefikia exit, wakasikia sauti, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Unanisikia vizuri? Wengine wameshaota wanaona makaburi yao yanachimbwa. Wengine wameshaota wanakwenda jehanamu. Wengine wanaota maisha yao yamefika mwisho, ukuta umejaa kila mahali, wanaona giza. Wanasema mtumishi, nimekuja nimesikia, maana nimefika mwisho. Maana wanakuja wana huzuni, wanalia. Sasa wale watu wakija ndani, nisikilize vizuri, wakija ndani ya kanisa la Mungu hawatarajii kukuta sisi tuliomo ndio wagonjwa kuanzia pasta mpaka mwisho wa mwisho. Haleluya! Wanakuta apostle, sijui ni prophet mgonjwa, wazee wa kanisa wagonjwa, viongozi wa kanisa wagonjwa, viongozi wa vijana wagonjwa, viongozi wa watoto wagonjwa, kila mtu mgonjwa. Sasa hawa ni wagonjwa, wamekuta wagonjwa, nani ataponya mwenzake? Yes. Unafikiri utumishi ni wa kuchezea? Eti mimi naitwa hakuna, haya sio majina. Tuna qualify tuwe huku, tuwekwe sawa, tuwasaidie wagonjwa, maana kanisa halipokei watu wazima. Hata Yesu alisema watu ambao si wagonjwa hawahitaji tabibu, ila wale wenye shida za magonjwa ndio huenda kwa tabibu ili watibiwe. Kwa hivyo watu wanakuja wakiwa katika hali mbaya, na wanaowasaidia, sikiliza vizuri, hujanielewa, sio Mungu wa mbinguni peke yake. Anawaandaa watu, anawapaka mafuta, anawapa roho yake ili hao watu wawasaidie hao wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa itakuwa ni ajabu sana, ajabu ifike mahali ambapo tupo ndani ya kanisa la Mungu, tumekuja alafu sisi ni wagonjwa, hatujawahi kutibiwa, na wagonjwa wengine wanakuja. Bwana, hamjaelewa nimesema nini? Sasa wagonjwa wengine wanakuja, wanakuta ICU kanisani. Watu walio kanisani nao pastor ICU, apostle ICU, viongozi wa kanisa ICU, wasichana ICU, Charlie wako flat wa ICU. Alafu wale wagonjwa wanakuja, nani atawashika waponye? Ndio maana sisi tulio ndani lazima tuponywe, alafu tupewe uwezo wa kuwasaidia hao wanaokuja wakiwa wanaomboleza. Na ndio kazi ya Roho Mtakatifu. That is the work of the Holy Spirit. Tunapojazwa Roho Mtakatifu, tunaacha story ya wokovu, tunaanza uhalisi wa wokovu. Haya, haleluya. Tunaacha story ya zinaa, tunakuwa tumeishinda, tunaweza kuwasaidia walioshindwa. Unasikia vizuri? Tunaacha story Mungu anaponya wagonjwa, tunaponya magonjwa, ili wale wanaokuja wagonjwa wasianze kutaabika kwamba hujawahi kusikia wakisema nilikuwa hiyo kanisa nikakaa, sikuona msaada, nikahama, nikakaa nyumbani. Usifikiri wanakosea, sema wako right. Sema hivyo, wako right, wako sawa, kwa sababu ni kweli alienda baada ya kujengwa kiroho wakawa wanamsema kila siku, na hao ndio viongozi wa kanisa. Akagonjeka kiroho, akarudi nyumbani, akawa mpagani, akaendelea kunywa pombe, maana alisema hakuna kanisa. Maana walio kanisani wanaongeana vibaya wao kwa wao, ni wagonjwa. Hey! Tutoke huko. Nilikwambia hii kanisa ukiongea mtu vibaya ndugu yako hapa ninakutoa. Utaondoka, huwezi kukaa hapa. Hatujakuja hapa kuongea mtu vibaya. Kama ana shida, fast and pray, muombe. Kama umeshindwa kumsaidia, nisikuwe unaongea wewe. Utaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema ili kuwakabidhi hao waliao. Sayuni ni nini? Sayuni ni tafasiri ya zamani, ni mji wa Daudi. Kama unaandika. Anasema kuwakabidhi waliao katika Sayuni. Waombolezao katika Sayuni. Sayuni ni mji wa Daudi. Zamani ile ni Yerusalemu ya zamani. Hapo ndio Daudi alijenga mji juu ya mlima unaitwa mji wa Daudi.
Sayuni, sawa? Kiingereza Zion. Bwana Yesu asifiwe. Kaenda kanisa moja, wakaniambia hapa wanapeana mimba mmoja kwa mwingine. Yaani ukikuja kanisani unajua utabeba mimba. Kanisa yani wanakuja kupeana mimba. Mmeelewa nimesema nini au hamjaelewa? Eh? Sasa makahaba wakija wanaponywa na nani? Kama kanisani mnapeana mimba. Hata sio kwenye vichaka, kanisani sasa. Mbona hamuelewi nimesemaje? Kwa hivyo hao wanaotoka nje makahaba wamechoka na uchafu wa wanaume. Nani awasaidie? Eh? Nani awape mkono kwamba shikeni hapa mpite hapa? Hayupo kwa sababu ninyi ni wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee au niache? Siwezi kuacha, nimeitwa na Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unatakiwa ukae smart, ukae vizuri. Mungu akupe mafuta na wewe utoke uwasaidie ndugu zako. Wakija hapa wasichana tunamkabidhi huyu. Angalia. Tunakabidhi nani? Na mimi nimekabidhi kwa huyo. Kaa naye vizuri huyo. Anajua mambo mengi na usichana alipita vizuri. Kama hujui mimi nakwambia. Alipita straight. Huyo hapo. Atakufundisha wasichana wanapitaje. Huyo hapo. Alafu na wale wakija na wewe uambie cha kufanya. Sio na wewe pap kama mende. Unaanguka na hao wanakuja, nani atawasaidia hao? Na wewe Johnny unacheka. Na wewe. Sio ucheke tu. Vijana wanakuja huku wameshindwa. Na wakija hapa na wewe unawaambia hata mimi sijui cha kufanya. Wewe hujui cha kufanya. Shindwa kwa jina la Yesu. Wagonjwa. Wokovu sio maneno, ni kuponywa, ni kusaidiwa na Yesu. Amen. Tunaelewana kweli? Mmeelewa nimesema nini kweli? Wanakuja wasichana wako wanavaa pants. Unajua pants wanatembea nao njia? Pants sasa inatembea njiani. Na wanakuja hapa wanakuta wao wamevaa pants kanisani na wako nayo kwenye ibada. Wanauliza sasa pants nje na pants hapa, nani mgonjwa? Lazima wafike waone kuna tofauti ya huku ndani na kule. Na wao ni wagonjwa wapati kuna mtu mzima. Hujaelewa nimesemaje? Kwa hiyo wakipata mtu mzima wanamtaka msaada kwa mtu mzima awasaidie. Na ndio tunasema baada ya kuokoka jaa Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atakukabidhi uwezo. Ule Yesu alizungumzia analeta uhalisi wake, yani practical life, sawa? Ili wewe ukiona wasichana wamekuja, vijana wamekuja, wazee wamekuja, watoto wamekuja, wanapata faraja kutoka kwako. Wanapata maneno ya kuambia hii ndio njia tunapita, sio hii. Kama walikosa, kumbe sio hapa ndio tunapita. Wanapata msaada kwako. Unaonaje hii? Nilikuwa Nairobi kwenye kongamano, nikahubiri ibada moja. Nafikiri nilikuwa nazungumzia the system of redemption, mfumo wa ukombozi. Nikaeleza mfumo wa ukombozi, na Mungu alinitumia kugusa ndoa, vijana, watoto, wachungaji, kila kitu. Yani hakuna mahali paliachwa. Natoka kwenye ibada mpaka nasahau nilichohubiri hata mimi mwenyewe. Nikaja kwenye ofisi wananiambia, yani leo hakuna mahali palibaki, hata semina ikiisha leo hakuna shida. Kila kitu kimemalizwa. Nini maana yake? Amenipaka mafuta niwasaidie wengine. Sasa wewe bado unang'ang'ana na zinaa, bado unang'ang'ana na uongo, bado unang'ang'ana na kula, bado unashughulikia mambo madogo madogo haya na hasira nyingi, bado uko kwenye bado uko kwenye kuwaza umenisema vibaya. Kusema ndio unapiga kelele hivi. Nilikwambia ukitaka kuhubiri injili ukubali kusema. Watasema wewe ni shetani wewe mwenyewe. Hiyo ndio kuhubiri injili. Wasiposema wewe ni shetani mawe tatu, hujahubiri injili. Na mimi nangoja waseme hawajamaliza. Mpaka waseme na wewe ni shetani wewe mwenyewe. Walimuita Yesu Beelzebul. Kwa hivyo na mimi mpaka waseme shetani, sio Beelzebul, shetani mwenyewe original. Yaani wakusema hivyo ndio injili ianze kuhubiriwa. Kabla hawajasema haijahubiriwa. Wewe kelele kidogo tu umeleta shida.
Alafu nasema nataka nihubiri mataifa ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na watu mawetatu wawili tu. Unataka kuhubiri dunia kama watu wametatu wamekushinda hawa. Hawa. Wakiongea tunasema nafunga kanisa. Unafunga kanisa. Dunia achana nayo sasa. Usihubiri dunia, achana na kuhubiri. Kalime vitunguu. Kama hujasema amen, mbingu zimesema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakaza kamba, hata kama mpo hapa, mimi nahubiri ukuta, mende na kila kitu kinachoshikia na nyasi. Yesu ni Bwana. Wewe mpaka speakers zinasema amen zenyewe. Hey! Hapana, wao hawajakuja nini? Wewe hubiri. Anasema kuwapa vazi la nini? Vazi la nini? To grant consolation and joy, wape faraja na raha kwa wale wanaohuzunika katika Sayuni. Wengine ndoa zimeharibika, wanakuja kanisani. Umeelewa vizuri? Sasa ukiwaandaa kuzika utazika wengi kweli. Umeelewa nimesemaje? Vijana huko tamaa imewashinda, wameshapata HIV, wanakuja kanisani. Ukiandaa kuzika utazika wengi. Hamjaelewa? Watu wameshindwa na maisha, ameoa hapa, kaoa akapeleka St. Francis mke wa pili sijui Kiluguru, mwingine hapo, wote wamekusanya wanataka kumuua na yeye mwenyewe. Anasema nimekimbilia kanisani. Ukijiandaa kuzika utazika wengi. Ai, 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 ai. Kwa hivyo watu wanakuja wanahuzunika, wanalia, maisha yamewagonga, hawana pesa ya maisha, hawana chochote. Mambo akienda kazi anafutwa, na anafutwa kazi kwa sababu ana roho chafu. Roho chafu kama takataka unavyoiona. Na hakuna atakayemsaidia duniani mpaka aje kwa Mungu. Yesu ndiye hutoa watu roho chafu anawapa uzima. Hakuna mahali ataenda. Akiolewa siku mbili amefukuzwa, akiolewa kwingine amefukuzwa, pote anafukuzwa. Na ni mzuri kweli. Hii ni roho chafu imekaa ndani yake. Akija kanisani anakuta ninyi wa kanisani mko kama yeye, wote wagonjwa. Haya atamsaidia. Mbona msemi amen au niachie hapo? Moto umewaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza sasa mimi ni mgonjwa na yule nitamsaidiaje? Upone, ukubali kukaa kwa Mungu vizuri. Anasema anawapaka mafuta ili wale wanaokuja na huzuni. Kuna watu wameshindwa na maisha. Leo nilikuwa Kaburengo, mtu mmoja akutana na mimi, nilinunua kitu kwake, alafu akanipa pesa nyingi, change, na ameenda kutafuta change aniongeze tena. Nikasema oh Yesu wangu. Nikasubiri aende, akarudi, nikamuuliza wewe una shida gani? Akaniuliza shida gani? Wewe umenipa pesa kwanza, ulionipa imekaribia kutosha na umeenda kuleta nyingine uniongeze. Una shida gani? Pesa sio shida, kuna shida. Akaniangalia, nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nikikuuliza ujibu, maana nina majibu ya kukupatia hapa hapa. Hapa ni barabarani unauza, lakini mimi nitakwambia cha kufanya. Akaniangalia akasema, kwa kweli mimi mwenzangu aligongwa na gari akafa. Akaanza kulia hapa. Hawa watu wana huzuni. Akija kanisani akuta na nyinyi mnacheza, hakuna mtu amsaidia, anarudi kwenye mataifa anajinyonga. Kwa sababu akija tu kanisani akute mnamuongea vibaya na amekuja, na kwa sababu anauzauza vitu barabarani, amekwisha huyo. Anataka akuje kanisani mmejaa nguvu za Mungu kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa. Ndio maana Roho Mtakatifu anakuja atujaze sisi na tuwasaidie watu wanaokuja kutoka duniani, wakija Sayuni kanisani katika uwepo wa Mungu wakute msaada wao. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa au niachie hapo. Unajua unaweza kuhubiri kumbe unapiga kelele. Mnaelewa nasema nini? Sayuni kwa sasa ni kanisa la Mungu. Andika Sayuni kwa sasa hivi ni kanisa la nani? Mahali ambapo uwepo wa Mungu unakaa au unaishi. Kwa sasa ni kanisa la Mungu. Hiyo ndio Zion, Sayuni. Mahali ambapo uwepo wa Mungu unaishi. Hiyo ni Zion, Sayuni. Ni katika enzi ya Mungu. Kwa hivyo anayeongea hapa saa hii ni Mungu, sio mtumishi wa Mungu Victor. Mungu mwenyewe anaongea. Hawaelewi nasema nini? Ni mahali Mungu anaishi. Mungu hawezi kukaa kwenye bar au disco au casino.
au kwenye kituo cha pombe, anakaa mahali anaabudiwa. Kwa hivyo hapa Mungu anaongea, anasema ni mahali na kwenye, ni katika enzi ya Mungu, ni katika uwepo wa Roho Mtakatifu. In the presence of the Holy Spirit. Hapa ni kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Sayuni hiyo. Ndio anasema wakija Sayuni wanakuja hawajapokea hizo nguvu, sawa? Na wanakuja wakiwa na mawazo ya maisha, wakitamani ni wapi wapate msaada. Wewe hujakutana na watu wana shida, wewe unasikia tu. Na nilipomwangalia ni mgonjwa huyo mtu. Akaanza kulia. Nikamwambia tulia, usilie. Yupo Mungu wa Israeli. Akanipa jina lake, nikamwambia nitakuombea. Na ninakumbuka mpaka hapo. Nitamwombea mbele za Bwana, Mungu akutane naye amkumbuke. Na nikamwambia unaona pesa umenipa excess, nikamrudishia zote. Akasema ubarikiwe sana. Nikamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu naongea na yeye. Mwingine angekuwa amekula hapa mandazi zaidi hapa na kila kitu kimeenda. Kwa sababu hiki ambacho nilinunua, ungenipa pesa hizi mimi ningetoroka tu hapa niingie kwenye gari. Na umenipa double. Kwa hivyo nikamwambia ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ubarikiwe, lakini nitakuombea na uwe na amani, Mungu atakusaidia. Na kwa kuwa nimenunua vitu kutoka kwako, utaacha kutembea barabarani, utakuja kuwa na duka kubwa, utaendesha vitu vyako mwenyewe. Mbona hata msemi amen, wanaangalia kama wako mbinguni. Hata hawaelewi wanasema, kwani unataka nani akubariki? Mganga atakubariki hivyo? Mganga, nenda kwa mganga basi akubariki. Kama huelewi nasema nini? Haya. Wako tu. Si msema amen mapema mnaruka. Mnaelewa hiyo ni kweli. Sasa watu wananiangalia. Yaani mnaamini mambo mabaya kuliko mazuri. Mtu akisema ubarikiwe unawaza usema amen kesho. Ukiambiwa ukufu unasema haya. Haraka haraka. Au wagonjwa na wao eti. Msio wagonjwa watu wa Mungu. Naomba mtu wazima kwa jina la Yesu. Muwe wazima. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unaelewa watu wanakuja wana shida. Amjua watu wanaingia kanisani wameoza viungo. Wanaambiwa daktari hii mguu tunakata kesho, hii next week. Na amekuja ameoza nusu ya miguu kwenda chini. Huyo mtu analia kutoka kwa mifupa, mifupa inauma na analia kutoka kwenye meno. Haujaona mtu wa saratani, hujaona mtu mgonjwa wa saratani, wewe unasikia tu saratani. Saratani inauma kuliko ukimwi. Mtu akiwa na saratani uchungu wake hujauona wewe. Nilimkuta mtu kwenye gari siku moja kule Mwanza, ameingia kuomba msaada, mpaka nikasema hata tukimpa pesa hatuwezi kumsaidia huyu mtu. Pesa hakuna kumsaidia huyu mtu. Tumbo limetoboka limekuja nje. Alafu linatoa maji amebeba kama kwa nguo hivi. Hao ndio watu kanisa linapokea. Alafu wewe ni mgonjwa unafukuzana na wanawake. Unasaidiaje watu wanakuja namna hii? Utawaponyaje wagonjwa hivyo? Wewe bado unasumbuka na dunia, bado muongo, wivu, chuki, hasira, wewe zinaa unafanya, alafu watu wanakuja wameshika tumbo limetoka nje. Utasemaje kwa jina la Yesu na wewe unafanya mambo ya ujinga namna hii? Ha? Yaani alifungua hivi mimi nikafunga macho. Pamoja na ujasiri wangu wote. Nilisema subiri kwanza. Nitaangalia baadaye kidogo. Hey! Wewe. Yaani kugeuka nikaangalia hivi. Nikasema hata wote watoe pesa kwenye hii gari, hakuna msaada wa pesa hapa. Huyu anahitaji tu Yesu kamili, hakuna kitu kingine. Hao ndio watu kanisa linapokea. Kama mjapokea watu, ngojeni mtawapokea watu. Watu wanakuja wamefika mwisho. Deadline yao imeandikwa, tarehe imeandikwa, imechorwa cross line red, ibomolewe hiyo. Na hao watu wanatakiwa wafike kanisani. Mungu aseme kuna watu nimewapa roho wangu, wapo hapo ndani, watakupa faraja na raha. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia kweli? Kataa kurudi kwenye tabia za mataifa. Unatakiwa upone, uwasaidie wengine. Amen. Tumeelewana kweli? Hata kama shetani anakulazimisha kurudi, mwambie sirudi. Siendi kwa mataifa na sigeuki. Ukitaka kurudi kwenye zinaa, mimi na wewe tutauana. Yaani mimi na wewe shetani na mimi wewe Yesu yuko ndani, wewe simama hapo, tunapambana. Haunipeleki kwenye zinaa wewe. Mbona mseme amen? Unanielewa nasema nini? Kwa sababu lazima uwe msaada kwa watu wengine. Lazima ufike mahali ambapo utaanza kutoa maji ya uzima ukiwakabili watu uzima wewe. Anasema katika Sayuni muweze kuwapa watu vazi la, hiyo ni faraja na raha.
Kwa wale walio na huzuni, anasema to give them an ornament, a garland, a diadem, kirauni cha uzuri badala ya majivu. Kirauni cha nini? Cha uzuri. Unajua nilikwambia hakuna mtu beautiful duniani wala handsome. Soma Biblia yako vizuri. Inasema wonderfully made, haikusema beautifully made. Bwana Yesu asifiwe. Hata msiposema amen, mimi ndio nakwambia hivyo. Biblia yangu haijaandikwa handsomely made. Imesema I am wonderfully made. Yaani umetengenezwa kama ajabu fulani. Wonder ni ajabu. Hujaelewa nime. Unaonaje ng'ombe na wewe? Angalia ng'ombe na uangalie wewe. Sasa hujaelewa nimesemaje mpaka hapo? Angalia mbuzi na ujiangalie wewe. Angalia miti na ujiangalie wewe. Yaani wewe peke yako ndio wonderfully made. Jipe hongera basi, jiambie yes, I'm wonderfully made. Sio mpaka uweke hapa red ndio ukuwe wonderfully made. Umenielewa kweli? Sio lazima utoboe mapua uweke chuma ndio uwe wonderfully made. Hapana. Wewe tu ulitengenezwa smart. Wonderful, wonderful Kiingereza. Ajabu fulani. Yaani wewe ni ajabu, wewe ni wa ajabu. Kama Mungu alivyo wa ajabu, na wewe ni wa Mbona mseme amen? Hata kama wewe ni black beauty, hata kama wewe ni black mweusi. Yaani wewe ni ajabu, wewe ni wa ajabu tu kwa namna hiyo hiyo. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu. Wonder. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpaka ukrimu ukuwe yellow. No, wewe ni wa ajabu tu. The way you are, wewe ni wa ajabu. Sawa? Handsome, uko tu hivyo, ajabu. The way you are, wewe ni wa ajabu. Sasa mpaka watu wakuambie, hapana, wewe ni wa ajabu hata hivyo. Hauhitaji watu wakuambie wewe ni wa ajabu. Wewe ni wa ajabu, ujue hivyo. Umeelewa nimesema nini? Kwa hivyo anasema wapewe vazi. Na mtu anaweza kuwa mzuri katika mwili kama nilivyokuambia. Ukimwangalia msichana unasema unafuatia unasema wao ni wanaume sasa wanafuata. Amepita hapa mrembo. Kumbe hawajui hata hakuna urembo hapa. Huyo mtu ni mgonjwa hujawahi kusikia. Kiroho ni mgonjwa, ni mgonjwa. Ukitaka kujua ishi naye dakika 2, anakutukana asubuhi mpaka jioni. Ndio najua huyu ni mgonjwa. Nafikiri nimeelewa nimesema. Mpaka unauliza na shape yako nzuri unaongea hivi? Wa kumbe. Aha, unaweza kuwa unaonekana mzuri kwa umbo, sura, lakini ni mbaya kuliko maelezo, kwa sababu kuna vazi la kiroho chafu unalo. Huwezi kuishi na mtu, huwezi kuongea na watu, mtukanaye, fitina, uchungu, hasira, vurugu, fujo. Lakini mtu akiangalia nje, ukipita barabarani na suti umeng'aa, wanasema yes, mtu anapita hapa, kumbe ni mgonjwa. Anasema uwape vazi hawa watu, vazi la nini? Vazi la uzuri, beauty. Unasikia vizuri? Hawa wenye majivu. Na watu wanakuja kanisani, wameomba, wamelia, lakini walikuwa walilii kanisani. Wamelia kwenye ndizi zao, wamelia sitting room, bedroom, kila mahali, mpaka kwenye paa, mpaka jikoni. Wameona haitoshi, wanakuja kanisani. Hao ni watu wamejipaka majivu. Yaani mpaka na kuomba wanajua. Wanasema tumeona tufike hapa kanisani, angalau mtumishi wa Mungu aseme neno tu, kama Yesu alivyosema. Watu walimwambia Yesu, sema neno Bwana wangu, usije kwangu. Wewe ukisema mimi nitapona, watapona tu. Hakuna haja kuja kwangu, kwangu hakufai. Tunaloga, tunafuga nyoka na panya wa kuloga watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka dawa watu wakanyage hapa mawe tatu. Sasa hata kwangu usije, ila sema neno moja tu. Hii ndio anazungumzia. Watu wana majivu. Wameshalia, wameshachoka, maisha yamewafikisha mwisho. Ila wametafuta mahali pa kupata msaada. Na nyoka naye wamemlisha, wamemlisha mpaka amezeeka. Na wanasubiri sasa kama akikufa huyu tutapata. Wamefika mwisho wa maisha yao. Wameenda kwa basari, basari wamewachanganya, mara ndugu yako ni ya kuloga, baba yako, wanalogana wao, wamekufa wote kwa sababu ya basari. Sasa wanawaza tukienda kanisani Sayuni tutapata neema ya kuokolewa. Hawa ni watu wana majivu.
Wape vazi la raha, vazi la furaha hao wenye majivu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akupe wivu. Kwa nini wagonjwa waje wakukute mgonjwa wewe na umeokoka? Kwa nini watu watoke nje mataifa wakuje na wewe ndio mgonjwa kabisa? Kea. Wakute wewe ndio umelala flat mpaka mikono iko nyuma. Na umekuja msaada. Unaongea ukiwa umeshika. Na mimi unajua na mimi. And you know I'm also sick. So just go to Jesus yourself. So na wewe ni mgonjwa na hao ni wagonjwa. Nani? Mungu asifiwe. Unajua ni vibaya. Mtu amefanya ukahaba mpaka malaika amemtokea. Malaika sio Yesu sasa. Malaika akamtokea kwenye usingizi. Akamwambia na ukahaba wako urudi kanisani. Anakuja kanisani, anakuta na wewe unafanya ukahaba kanisani. My God. Ama ndio anasema leo nimeoga, unaona nimekuja hata sijanawa uso. Nimekuja hapa maana malaika amekuja asubuhi saa 9. Amefika kanisani, yani huyu unamuona kweli huyu ametoroka usingizi. Anafika hapa anasema mtumishi wa Mungu nisaidie. Unajua nimetokewa na malaika kabisa na akaniambia uende umwamini Yesu. Sasa muda umefika na mimi nirudi kwa Bwana. Alafu nao unaanza kumwangalia kwa kutamani tena. Anasema na huyu mrembo sijui ningesubiri watu wasikuje. Sasa mpaka Mungu anauliza. Na hivi jana mnanielewa nasema nini? Wagonjwa unasaidia wagonjwa wenzako. Ai. Ai. Mungu atusaidie. We, Mungu atusaidie. Ai. Mtumishi wa Mungu. Mungu atusaidie. Malaika amemtokea aje hapa akutana na Yesu. Na wewe akutana na wewe ni yale yale. Anaanza kuwaza sasa, je, malaika alikuwa mpaka anaanza huyo malaika alikuwa wa Mungu au sio wa Mungu? Maana nimekuta giza kanisani. Inabidi nirudi sana. Malaika atanirudisha, anasema sitoki hapa. Basi kama hamwezi kuomba nitaenda kwa Yesu mwenyewe. Tunasema tu asante. Nenda tu kwa Yesu mwenyewe. Maana hata hawezi kukupeleka hapo. Wagonjwa. Roho Mtakatifu anakuja atupake mafuta ili tuweze kuwasaidia wagonjwa. Watu wamebeba majivu. Israeli, mtu akikufa au binti akibakwa, rape, ambaye alikuwa hajaolewa na alikuwa bikira, wanatembea barabarani wakijitupia majivu na kulia, binti Sayuni amebakwa. Unasikia vizuri? Na itatangazwa tangazo Israeli la najisi, na aliyefanya hivi, na huyo binti alipiga kelele na hawakuweza kupatikana, anauawa kwa mawe. Hiyo ni torati ya zamani. Umenielewa vizuri? Ni kwa sababu ilikuwa ni najisi katika nchi. Kwa hiyo wamejitupia majivu. Kwa nini? Binti amebakwa. Unanielewa vizuri? Kuna kosa, kuna tatizo katika nchi, watu wanajipaka majivu. Kwa hivyo wanakuja watu kanisani wana matatizo, wana shida mbalimbali. Ukiandaa kaburi utazika wengi. Na ndio maana Shakahola waliambiwa fungeni muone Yesu tutakufa. Walikufa kwa sababu walikuja na matatizo. Lakini mtu ambaye anajua Mungu asingeenda kufunga afe. Haya. Majivu. Watu wanakuja wamechoka na maisha yao. Mungu akupe hasira, wivu wa kiroho. Usije ukawa mtu wa ajabu kanisani. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana kweli? Watu sasa hivi dhambi inayoongoza dunia ni zinaa. Unaelewana na mimi? Nini? Zinaa. Na pesa, kupenda pesa. Unaweza kufanya lolote kupata pesa, lolote. Unanielewa vizuri? Tushinde tutoke huko, tutoke huko, tusiwe kama huko. Tuje upande huu, watu wakuje kutibiwa. Amen. Na kwenye huduma hii ya kwanza ni zinaa. Umenisikia vizuri? Matibabu yafanyike. Mtu asije akawa kama watu wa mataifa. Kwa sababu watu, haya ndio magonjwa, unaelewa? Sio mzee, sio mtoto, sio nani. Mpaka nikasikia kuna Kuna shule moja, sijui sasa hii tunafanyaje. Kuna mwalimu analawiti watoto. Yaani wanakwenda wafundisha, anachukua anapeleka chooni. Kenya, unafikiri ni Uganda? Hao ndio watu wanakuja kanisa na wanafunzi wanakuja hivyo, hatujui, isipokuwa Mungu akusaidie kujua hao wana shida hizi. Wanatakiwa wakuje wapate msaada wa kiroho, waombewe zile roho ziwatoke, maana wameingizwa kwenye mtandao wa Antichrist one by one. Kwa hivyo watolewe kwenye zile giza. Wakuta kanisani bado mnang'ang'ana na uongo, hamwezi kuwasaidia watu wa aina hiyo. Bado mnapigana humo kanisani, bado mnachukiana, muonana wivu. Huyu akiinuka akitoa ushuhuda wanasema anaongea kwani yeye ndiye ana maisha. Watu wako kanisani wanaongea hivyo na mwingine anatoa nini? Ushuhuda. Hujawahi kuona makanisa yako hivyo? Na hii ni tabia ambayo inaonyesha watu ni wagonjwa na wanataka wasaidie wagonjwa wenzao. Na aliyekuja ni mgeni, akisikia mkinung'unika anahama hilo kanisa. Ni kwa sababu watu ni wagonjwa. Mungu anataka tujae nguvu za Roho Mtakatifu tuwasaidie watu wanaolia, watu wanaoomboleza, tuwakabidhi vazi. Nilimsikia Dr. Ipiana yule mwimbaji anasema Bwana anakuvisha vazi, na nasikia anavalisha watu Mungu. Yaani anasema Bwana anakuvisha vazi. Kuna watu wanavalishwa vazi, lile vazi lingine linachukuliwa na malaika wanatupa kwenye moto. Hujanielewa vizuri? Kuna ibada ya kuvalishwa nini? Mavazi ya kiroho. Wanatoa ile mavazi ya zinaa, mavazi ya hasira, mavazi ya ghadhabu, wanatupa kwenye moto, alafu wanawavalisha instant. Ukitoka kanisani mpaka wanakuuliza nyumbani, ulikutana na kitu gani kanisani wewe? Mbona umekuja na raha, una amani na siku hizi huna hasira? Unawaambia nilivalishwa vazi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji anaimba, watu wanavishwa mavazi. Mtumishi wa Mungu anahubiri, magonjwa yanapona. Hilo ndio kanisa la Mungu. Sio lazima wapige mateke ndio wapone. Tunaomba. Sio lazima utafute upako wa kigeni ufanye uf ndio waanguke huko useme wamepona. Rahisi tu. Roho Mtakatifu akiwa juu yetu. Naenda kumaliza, anasema the oil of joy instead of mourning, mafuta ya raha badala ya huzuni. Unanisikia kweli? Kuna watu wana huzuni maisha yao yote. Mama mmoja alikuwa kanisani, yeye mume wake alimwacha na watoto wanne, akahama akaenda kutafuta mke mwingine, akaenda mahali na akablock line kila kitu, akabaki na shida. Watoto wameingia shule kubwa, wanatakiwa wasome, hakuna chochote, hakuna. Anampigia pasta, anamwambia we pasta ndio ulishauri niolewe na huyu, ulinishauri wewe. Haya, wewe ndio ulinishauri, maana maisha yamefika mwisho. Analia machozi. Nilikuwa nasikia simu mchungaji anaongea na yeye, nikasema hamjui, mtu asikushauri kuolewa mahali, wewe uende mwenyewe, mtu asikudanganye. Ana shida. Unaona hawa watu wana machozi, wana huzuni, wana huzuni kwenye maisha yao. Nikamwambia nisikilize vizuri, anasema hapa, muwape vazi, sio muwaombee. Muwape nini? Unatamka mkiwa mnaongea naye, anasikia kuna kitu kinatoka. Haujanielewa nimesema nini? Alafu kuna kitu kinaingia kingine. Wana subtraction and addition. Oh, hata wasemi amen, maana hata hawaelewi. Nasema hivi, wewe ndio uwasaidii. Roho Mtakatifu akisema, sio kazi yako, ni Roho Mtakatifu anakupa uwezo huo, neema hiyo. Watu wana huzuni, unawaambia tu Bwana akupe amani, unasikia moyo umeachia. Mimi nimeongea na watu direct hivi, unaongea na mtu kwa neema ya Mungu na mafuta hayo, mtu anapata amani, anakuambia tangu tumezungumza nina amani moyoni mwangu. Hiyo inaitwa vazi la raha badala ya huzuni. Mungu sakusaidie. Na unatumikaje kama unatukana watu wewe? Bado unasema uongo kwenye mdomo wako huo. Bado unatukana watu, bado una hasira nyingi. Bado unawaza mambo ya zinaa, mambo ya dunia. Unatumiwaje kufanya vitu vya namna hiyo? Lazima ufike mahali umwambie Mungu, nataka unipe mafuta. Kuna watu wana huzuni kwenye maisha yao, nitumike kuwapa neno la Raha. Niwavishe mavazi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kukutana na watumishi wa Mungu hivi, kumbe sio mtu kama kawaida unavyoona. Unanisikia vizuri? Akaongea maneno na maisha yako yakabadilika kuanzia siku hiyo. Anakupa vazi kwa lugha rahisi. Amen. Anatamka na maneno yanaumba maisha yako. Haya ni mavazi katika ulimwengu wa roho. Maana ukiita mtu ni mzinzi na vazi chafu. Mtu akija muongo na vazi chafu. Mtu akija ameua watu, damu na vazi ni kitu kile kile. Mtu akija ametaka kujinyonga sio mara moja, anataka kujiua mara nyingi, anakuja na vazi la suicide commission, limeandikwa suicide. Kwa hivyo mpaka itolewe, na litatolewa na mtu mwenye mafuta ya Mungu. Sawa? Na liondoe hilo vazi, lina hapa na kupatia vazi la uzima. Anavaa vazi. Kwa hivyo anasema vazi la raha, la furaha kwa wale wanaohuzunika. Anasema the garment expressing of praise, kuna vazi la sifa instead of a heavy burden and failing spirit. Ushawahi kuamka siku moja ukakuta wewe ni mzito hata kuwaza? Umeshawahi kuamka ukasikia hivyo? Eh? Narudia Kiswahili. Umeshawahi kuamka ukasikia wewe ni mzito hata kuwaza ni kama hutaki kuwaza vizuri? Eh? Kama umechoka hutaki kuomba. Eh? Ni kama umepigana vita. Yaani siku nzima unashinda kama wanakuuliza wewe ni mgonjwa. Hujawahi kukutana na mtu wa hiyo? Hajawahi kutokea kwako? Hiyo ni roho nzito. It's called a heavy spirit. Na watu wengi wako katika maisha haya wako hivi. Mpaka mtu afike pale kusema nataka kujiua, amechoka, depression imeingia. Yaani ni vazi la uzito, vazi lenye mizigo, anasema na hawa watoto wote umeniachia, najiua. Umeelewa nimesema nini? Eh? Nimepata magonjwa ya HIV na mimi mdogo hivi na kufa tu, sitaki hata kuishi. Sasa swali, nani alikupeleka huko? Hiyo swali lingine. Ila unaanza kusema kama ndio hivi mimi naenda wapi? Ni vazi. Unafika mahali mawazo hayawezi kwenda, umejaa. Anasema and failing spirit ni roho ya kuzimia. Sasa failing ina fail, yani inazimia, ni kama haiwezi kuendelea. Sawa? Ukifeli mtihani kwa lugha nyingine huwezi kuendelea, si ndio? Maana wanataka uhitimu upate alama za kutosha ili uende. Kwa hivyo failing maana yake ni hali ya kutokuendelea. Watu wapo ambao akianza kitu lazima kikwame. Akianza kitu mpaka kiishie hapa, hawezi kuendelea na kitu kitu. Anaahirisha kila kitu. Wanakuja watu kanisani wa aina hiyo. Hata wengine wanawaza sitaendelea na kusoma. Sio unanielewa kweli? Anawaza kuacha shule. Hiyo ni failing spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine wanaokoka lakini anawaza kuacha nini? Wokovu. Mpaka umfundishe namna ya kuendelea tena, mpaka umpe vazi. Yaani hiyo ni kazi ya kanisa. Eh? Kwani hujawahi kusikia kwamba nisiende kanisani? Hujawahi kusikia kama unaambiwa usiende kanisani? Eh? Zamani zamani, sio? Na ukataka kuamua usije kanisani. Hiyo ni spirit ilikuwa inafanya kazi. Hiyo roho inaitwa failing spirit. Kwa hivyo mpaka ifike mahali ukutane na mtu atakaye kuambia ufanye nini, na anapoanza kuongea unapewa kitu kingine mbadala katika ulimwengu usioonekana kwa macho. Mnanielewa kweli? Ili kupitia hicho unaweza sasa ukaendelea na safari. Anasema unapewa vazi la sifa. Vazi la nini? Oh, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Wangapi huwa mnakaa tu hata kama hausikii music, unasikia nyimbo zinaimba? Inua mkono, just be, uwe tu mkweli. Unaweza kuwa umetulia tu mahali unasikia kama kuna nyimbo zinaimba. Raise up your hand. Kama hujawahi kutokea, don't worry. Unaona sasa? Watu watatu. Sio mbaya lakini sawa. Najaribu kusema roho yako haijakuwa connected na Yesu vizuri. Umeelewa nimesemaje? Yaani bado uko nje unasikiliza. Usikose kusikiliza. Endelea kusikiliza. Ila mwambie Mungu ni connect. Sisi unasema hata kwenye TV. Sio mnasema ni connect. To connect au ni connect. Sasa na hapa mwambie Mungu ni connect roho yangu na wewe. Connect roho yangu mimi na connect roho yangu mimi na wewe. Connect roho yangu mimi na wewe. Connect. Maana ni kama hakuna connection. Unajua nini? Unatakiwa upewe vazi la sifa. Wewe unasikia nyimbo.
Ukitaka kwenda kufanya mtihani, unasikia wimbo wa ushindi, unajua mtihani utakuwa smart. Ukisikia wimbo unasema mambo ni magumu, hiyo hesabu utaandika mpaka uchoke. Na maana unapewa taarifa hesabu ya leo wameseti kweli. Unasikia nyimbo. Ukitaka kwenda mahali unasikia songs. Na mimi namshukuru Mungu, Mungu hutumia nyimbo kusema na mimi mambo mengi. Yaani takriban asilimia 95 nitasikia wimbo. Hata kwenye kuweka wimbo kanisani huwa nasikiliza niweke nini. Sio kila nyimbo naweka kila siku. Na unaona kila siku nabadilika kwa sababu ninasikia nini niweke leo. Na wewe katika moyo wako kuna box kama speaker ina mziki mzuri wa rohoni. Kwa hivyo unasikia Roho Mtakatifu anaimba, ni vazi. Kama huna hilo vazi utawaza kufa, utawaza maiti, utawaza sijui kukufa, utawaza kukimbia kwenu, utawaza kuacha shule, utawaza kwenda kufanya zinaa. Kuna mambo utawaza ya mazito mazito. Ina maana hauna vazi. Mungu akupe neema uwe na vazi. Roho Mtakatifu akija anakupa vazi. Na wewe ukiwa na vazi ndio uwasaidie wengine. Sasa kama wewe hauna wimbo utawapa wengine wimbo wapi? Kama wewe hauna wimbo utawapa wengine wimbo? Ni lazima wewe upewe nini? Vazi, na wewe uwape watu wengine vazi la sifa. Mtu anakuja kwako amechoka, akimaliza kuongea na wewe anasema nitembelea na wokovu. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Binti anakuja anasema kwa kweli tangu nimefika hili kanisa nasikia ninaishi. Unajua
Unajua hilo ni vazi alipewa.
Sawa? Anakuambia tangu nimeingia hapa nasikia Mungu amenibadilisha. Linaitwa vazi. Amen. Wangapi mmepewa vazi hapa? Tuseme tu kweli. Wangapi tangu mmekuja hapa mnasikia mna vazi? Haleluya. Unasikia kuendelea kuishi mzima mzima. Na wakati tunafikiria tu tuwe tu hapa kanisani, hata tusiishi nyumbani, tuwe tu wapi? Hapa. Tupike tu chakula hapa tuishi. Maana unafikiria kama hapo kuna kitu fulani. Yaani ni vazi umepewa mpaka linakuambia ulitoa vazi pale. Sasa kanisa lazima liwe na uwepo wa Mungu. Mkija mtumishi wa Mungu anaweza kuangalia watu anasema, na wewe mtu wa Mungu, Mungu akupe amani. Unasikia analia kilio cha mwisho, anapokea vazi. Tangu siku hiyo raha moyoni. Inaitwa vazi la sifa, vazi la sifa. Namaliza, anasema that they may be called oaks of righteousness, ili waitwe mierezi? Mierezi au ni kitu gani? Mierezi ya haki, lofty, walioinuliwa, strong, watu imara, magnificent, wa kung'aa, distinguished, waliotofautishwa, hey. For uprightness, waliotofautishwa kwa unyofu, haki na kusimama sawa na Mungu. Hayo mavazi ya sifa, mavazi ya faraja, mavazi ya raha tunapewa ili tuwe tofauti katika habari ya kusimama na Mungu. Amen. Siwezi kulinganisha na watu wa mataifa. No, I can't do that. Yaani vitu vingine tutaongea sawa. Ikifika kwenye umeokoka, nasema hapana, you are different from them. Kwa nini? Sasa wewe umevaa vazi tofauti alafu nakwambiaje unafanana na wale? You don't talk like that. Sawa sawa. Mtu ameokoka, ameokoka. Unamsalimia kama mtu aliyeokoka, unaishi naye kama mtu aliyeokoka. Kwa sababu unajua kiroho amevalishwa vazi. Alikuja akiwa na huzuni, leo ana furaha. Si inaitwa vazi? Amen. Alikuwa mgonjwa, sasa amepona. Ili inaitwa nini? Vazi. Alikuwa hana raha, sasa leo ana raha. Linaitwa vazi. Kwa hivyo anasema Mungu anatupa huyo roho juu yetu, atupe hayo mavazi, atupe uwezo wa kuwapa hao watu mavazi mengine ili hujanielewa. Nirudie, naomba uniangalie vizuri. Mungu Roho Mtakatifu anakuja kwetu atupake mafuta, atupe uwezo wa kuwapa watu mavazi ya furaha badala ya majivu, mavazi mazuri badala ya majivu, mavazi ya raha kwa wanaoomboleza. Anasema na mavazi ya sifa kwa wenye roho nzito, roho yenye mizigo iliyolemewa, roho inayofeli. Anasema tumepewa huo uwezo ili sisi tuliopewa, sikiliza vizuri, tuliopewa huo uwezo tuonekane tofauti na wale wengine wa mataifa. Umeelewa vizuri? Ili tuwe tofauti. Yaani Mungu lazima atofautishe mataifa na kanisa. Amen. Ndio maana kuna vitu ukifanya mimi nakwambia sasa mbona unafanya haya? Sio umeokoka? Sawa? Kuna vitu ukianza kufanya kia nakwambia au bado hujaokoka. Yaani ninawaza una vazi tofauti na wale wengine. Kwa nini ufanye vitu ambavyo vinaonekana vya nje? Tumeelewana kweli? Kuna aina ya style ukikaa Anaanza kuuliza, wewe unakaaje hivi? Kwani hujaokoka? Kuna namna ya kuongea, ukiongea nasema, kwani bado hujapata vazi? Mbona uko hivi? Ina maana sisi tunapewa vazi tuwe tofauti katika habari ya unyofu na kumwelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna makundi mangapi? Matatu. Kuna kundi la mataifa linalokuja kusaidiwa. Unasikia vizuri? Kuna kundi la watu wa Mungu waliookolewa na wamepewa mafuta, wamepakwa ili wao waweze kuwakabidhi wengine mavazi. Yaani wao walishavalishwa na uwezo wameshapewa. Kwa hivyo wao ni kugawa. Amen. Umeshagawia watu chakula kwenye sherehe, wewe ndio unagawa. Ndio hivyo ilivyo sasa. Kiroho, msichana anakuja tu unamwangalia, na wewe ndio mtumishi wa Mungu. Wewe maana yake unamwambia Bwana akupe neema. Hivyo tu imetosha. Unashangaa amebadilika. Unauliza, yale maneno machache hivi ameenda salama. Ina maana maneno yana nguvu. Na ndio maana Yesu katika uhai wake alimwambia mtu it is well, na ikawa salama. Mtu mmoja akamwambia Yesu, nataka unitakase. Yesu nitakase. Akasema nataka. Takasika, na akatakaswa. Ina maana tunapeana haya. Unawapa watu kile tayari umepewa, na ndio uwezo wa kanisa, sio kutafuta kuzika watu na kuandaa watu kwa mazishi. Nachukia injili ya Western Province, eti watu wanajiunga kanisa kuzikwa. Shindwa kwa jina la Yesu. Naichukia hii ya Western Province. Badala ya kuwapa watu mavazi, watu wameloga, wanatembea kwenye nyumba za watu usiku hawana nguo, wanakuja kanisani unataka kuwazika. Badala ya kuwapa mavazi, hii mizigo ya kuloga hii waache. Ai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Western kuna mambo, kuna watu wamepatikana mpaka kanisani, ni viongozi wa kanisa lakini wanafuga nyoka. Western Province hii. Na kanisa linasubiri kuwazika hawa watu. Badala ya kuhubiri injili yenye uhai, abaki abaki, asiyebaki aende, lakini injili ya kweli ihubiriwe, wenye kuja wapewe vazi, wapewe vazi, watoke kwenye mambo mazito mazito. Western na zinaa hujaona wewe, Western Province, hata ya Nairobi zinaa ya huko inaenda kimya kimya, lakini imejaa kila mahali. Kanisa lazima liwe na uwezo wa kuwapa watu vazi lingine. Unanielewa kweli? Sio wanakuja wanakuta nyinyi mmelewa zinaa, nyinyi mmechafuka hivyo hivyo, mmelewa mila, desturi chafu, mmeshika tu. Sasa wao wanakujaje kupona? Mwambie Mungu, nataka niwe msaada kwenye ukoo wetu. Tunamaliza. Nataka niwe msaada kwenye familia yetu. Nataka niwe msaada kwa taifa. Na Mungu unipe haya mavazi, nipe uwezo na mimi niwape wengine. Sio uvae wewe tu. Watu wengine wa binafsi sana, unataka uvae tu wewe. Hata ukiwa na nguo nzuri huwezi kumpa mtu. Nasoma kimwili sasa. Hata ukiwa na nguo nzuri huwezi kumpa mwenzako, na unatembea imetoboka hivi, na huwezi kumpa, na unazo. Kiroho haiwi hivyo. Ukiwa na mambo mazuri ya kiroho unatia moyo watu wapokee. Sawa? Ongea na watu, tafuta vijana, ongea nao, zungumza nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikutana na huyu mtu anafanya biashara, nikamstop. Hii pesa unanipa nyingi, kwani unanipa pesa nyingi? Nikamuuliza una shida gani? Wewe unawaza. Akaketi, wewe unawaza sana. Akaanza kusema kweli mawazo mengi. Unaona sasa? Sasa uwe na amani, Mungu atakusaidia. Anaitwa Doris. Namwombea kwenye ibada hizi sijatoka madhabahuni. Bwana ampe neema, amkumbuke maisha yake. Na kwa sababu amesema aombewe, atapona. Na anaonekana ni mgonjwa. Pauka uso kabisa, ni kama nikisema unaelewa. Watu wanakuja wameteseka, na wewe nawe ni mgonjwa na uko kwa Yesu. Unakuwaje mgonjwa kwa Yesu? Bado unapambana na hasira za watu wa kwenu. Bado unapambana na mambo ya zamani. Unasikia kweli? Bado unapambana na wasichana na wavulana. Bado ukiangalia wanaume unapotea njia. Bado uko kwenye hayo hayo. Sasa utapataje njia ya kuwatoa wengine? Amesema Roho wa Bwana yu juu yenu. Ili amewakabidhi, he has granted you, amewakabidhi uwezo huo, mafuta hayo mnayo, muwape faraja na tumaini hao wanaohuzunika Sayuni, na muwape nasema mapambo, mapambo sio haya ya mwilini, haya mapambo ya uzuri.
Waliovaa majivu. Unanielewa kweli? Mapambo ya nini? Ya uzuri, watu waliovaa majivu. Alafu anasema na mwape vazi la sifa watu wenye roho nzito, roho iliyobeba mizigo, roho inayozimia. Ili hao, nisikilize, hao mnawapa mavazi nao waitwe wana wa haki, mierezi ya haki. Anasema watu walioinuliwa, watu wanaong'aa, watu waliotofautishwa, watu walionyofu kwa njia ya Bwana, watu wenye haki, wanaosimama sawa na Mungu, watu waliopandwa na Mungu, that the planting of the Lord that he may be glorified. Anasema na hii kishatokea yote, anasema the planting of the Lord ni kupandwa kwa Bwana ili Bwana atukuzwe. Haya yakifanyika, Mungu anatukuzwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria msichana atoke kule nje, ameacha, ametoka kutoka dunia, si ndio? Afike hapa apewe mimba na kijana kanisani. Unaelewa nini? Sasa yeye ni mgonjwa, anakuja hapa anapata shida kuliko aliyotoka nje. Ndio maana nitapambana. Unanisikia vizuri? Ukishindwa kuachana na zinaa unatoka hapa, sio humu ndani. Hata kanisa ningekuwa na watu maelfu, nakwambia tafuta mahali, sio hapa. Kama wewe ni mdomo mdomo, hutaki kutulia, tunakwambia Yesu anawapa watu midomo, new mouth, anawapa midomo mipya na maneno mapya. Kama ukishindwa hapa, nenda mahali pengine. Kwa sababu gani? Kanisa lazima lifike mahali liwatengeneze watu wawe wenye haki, liwafundishe njia za uzima, liwafanye watu wafike mahali mpaka wamtukuze Mungu, waseme mahali pale kuna kanisa la Mungu, mahali pale kuna watumishi wa nani? Wa Mungu, na yule ni mtumishi wa Mungu, hao wasichana ni watu wa Mungu. Ni lazima ifike mahali ambapo watasema wenyewe, watamtukuza Mungu. Anasema ili Bwana atukuzwe, that he may be glorified. Na yote haya sio kwa sifa zetu. Unasikia vizuri? Bwana akupe hayo mambo mazuri, uwe mzuri ili uonyeshe watu wewe una Mungu. Hakuna kuonyesha watu wewe una Mungu, utakufa. Unasikia vizuri? Ndio uonyesha watu mimi nimeokoka, nyinyi hamjaokoka. Haiko hivyo. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Ukiwasaidia watu wakainuka, sio ndio mahali pa kuanza kujivunia kwamba mimi niko sawa, wengine hawako vizuri. Si tuliokoka, si ndio, si tuko kanisa hilo tumeokoka, wengine hii inafanyika ili Bwana atukuzwe. Sifa zimrudie. Yeye ndiye alikupa na yeye ndiye anatukuzwa. Wewe ni mfanyikazi tu, na ufanye kwa uaminifu. Amen. Akikupa kuponya wagonjwa, fanya kazi kwa uaminifu. Akikupa kutakasa wenye ukoma, fanya kazi. Watu wakija wanataka faraja, uwape neno la faraja. Watu wakija wana huzuni, uwape neno la furaha. Watu wakija wamejivika majivu, wape uzuri, mapambo ya uzuri. Waone uzuri wa Mungu, watoe majivu kwenye nyuso zao. Amen. Mtu anakuja na kuambia alivyo handsome, beautiful kimwili, mwambie toka kwenye haya mambo ya handsome ya mwili, yameua wengi. Toka kwenye mambo ya kuita beautiful si shape 617, achana ujinga huu. Toka huku njoo upande huu. Mahali hakuna shape, kuna Mungu tu. Ajue kuna uzuri wa mbinguni ambao unazidi urembo wa duniani. Unanielewa kweli? Watu wajue kuna Mungu. Na baada ya hapo sifa na utukufu zinamrudia. Tusimame katika jina la Yesu and we pray. Inua sauti yako mbele za Bwana. Tumechelewa sana, lakini yote ni kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana akubariki. Twende mbele za Bwana.